Bado tunaendelea na ugonjwa wa shakizi na uchawi wa aina ya shakizi. Shakizi ni uchawi mbaya sana ambao watu wengi wamepata matatizo, wamepata balaa, mitihani, watu wengi wamepoteza maisha, watu wengi walikuwa na pesa hawana pesa. Kwa hiyo ugonjwa wa shakizi ni ugonjwa wa kichawi ambao ukisukumiwa ugonjwa huu wa shakizi, maisha yako yanakuwa ni maisha mabaya, ni mtu wa kufilisika, ni mtu wa kupoteza pesa, ni mtu wa kuwa na maisha magumu. Una kazi kama una kazi. Wangapi leo wana kazi, wanafanya kazi, wameajiriwa kwenye maofisi, lakini ukimwangalia ni kama hana kazi. Yaani yeye ukimsimamisha na mtu anafanya kazi, inaonekana wote wako sawa. Yaani wewe unafanya kazi kama hauna kazi, unapewa mshahara, mshahara wako ukishaupata, ukipokea nyumbani wewe huonekani. Yaani kuna watu ni vichaa, wamesukumiwa ugonjwa wa shakizi, akipokea mshahara nyumbani kwake afiki nyumbani kwake, akipokea mshahara baa kwenye starehe, anakaa mpaka pesa inaisha, alafu ndo anakwenda nyumbani. Mwanamke akimwambia, bwana vipi mbona ndugu yangu umepokea mshahara leo, nyumbani hapa kuna shida, kuna njaa, watoto shule, nataka tupate hela fanye kadha kadha, vipi? Usinipangie, mimi ndo nafanya kazi, usinipangie. Kwa hiyo ndugu yangu, ugonjwa wa shakizi ni ugonjwa mbaya. We mwanamke ambaye unakaa kwenye mateso makubwa ya mume wako, mpenzi wako amekuwa kwenye uchawi wa ugonjwa wa shakizi, wewe unamlaumu kila siku. Mwanamume kama hana hela anakuwa mstaarabu, hakuna kama yeye. Unasema huyu ndo mwanamume nimempata huyu. Yaani mwanamume anakusikiliza, anakutwii, anakuelewa, mnacheka, sasa apate hela, sasa apate pesa, mama yangu, apate mshahara, toba ya rai toba. Huyo mtu kumpata ni ngumu. Hataki tena mazoea na wewe, anakuchukia, akupendi yeye na wanawake, wanawake na yeye, yeye ni pombe, pombe na yeye, yeye anahama nyumba mpaka pesa ziishe, ndipo anarudi nyumbani. Mwanadada ambaye unateseka na mazingira hayo ya kichawi, ya shakizi, aidha umesukumiwa, mume wako akipata hela haonekani nyumbani, yeye pombe, pombe na yeye, yeye anasa anasa naye mpaka pesa ziishe, ndio anaonekana nyumbani. Na pia kuna mwanadada mwingine nao, dada pia utakuta dada mwingine ameshukumiwa shakizi, yeye akipata pesa basi nyumbani kwake haonekani, mwanamume wake anamwachia watoto, unateseka. Ugonjwa wa shakizi ni ugonjwa mbaya sana. Lakini ugonjwa wa shakizi pia ni ugonjwa ambao ukisukumiwa wewe mwanamume, ukipigwa ugonjwa huu akili yako inawaza kufanya mabaya, unabaka. Kuna wangapi leo wamefanya ubakaji ya watoto ambao ukiwaangalia hata hawafai kubakwa? Mtu mwenye ndevu zake, kijana shabab, anakwenda kumbaka mtoto wa umri wa miaka 5, miaka 6, mwingine mpaka miezi 6. Tumeona mabalaa mengi yametokea. Kuna watu wanabaka watoto wadogo, baadaye akishakamatwa anasema da, tunaweza kusema huyu jamaa mstaarabu, mtu mzuri na nini, wanawake wameisha, mpaka anakwenda kubaka mtoto au anabaka mtu ambaye haendani naye. Wangapi wamefanya ubakaji? Tuna familia zetu, kuna ndugu zetu, dada zetu. Unakuta mtu amefanya ubakaji mpaka mwenyewe nafsi yake inajuta baada ya kubaka, lakini huyo mtu amesukumiwa ugonjwa wa shakizi afanye ubakaji, sio akili yake ile, ni akili ya shakizi, ametumia uchawi unaitwa shakizi, anafanya ubakaji. Wangapi wamebaka watoto wao wa kike? Una mtoto wa kike umemkuta na mama yake, wewe si baba yake, lakini umefanya naye mapenzi. Wangapi wanafanya mapenzi na watoto wao wa kike? Wangapi wanafanya mapenzi na watoto wao wa kuwazaa? Mpaka wanawake wanatuita mbwa, yaani wanaume wote ni mbwa. Wanaume mbwa, lakini hatuna cheni shingoni. Kwa hiyo ukimwona mwanamume anatembea na mtoto wake wa kike, aidha wa kumzaa, aidha ni baba wa kambo, mtoto wako sio wa kumzaa, na maana kwamba mtoto umemkuta na mama, lakini mtu anatembea na mtoto wa mke wake au anafanya mapenzi na mtoto wake. Kwani wangapi wanafanya mapenzi na watoto wao mpaka leo tunawaona? Unamkuta kabisa baba anafanya mapenzi na mtoto wake. Kwani hiyo hujawahi kusikia? Sasa wewe ukiangalia katika fikra zako ni hali ya kawaida hii? Hii sio hali ya kawaida. Haya ni mambo ya kichawi Na uchawi unaitwa shakizi. Huyu mwanamume amefanyiwa uchawi wa shakizi, kazi yake ni kufanya ubakaji au kufanya mambo yasiyofaa kwenye jamii, kufanya mapenzi na mtoto wako wa kike. Hata binti awe mkubwa anafanya naye mapenzi, mama akija kujua, unakuta mpaka mtoto anakuwa mkali, mama usiniingilie kwenye mahusiano yangu. Na ukifanya mchezo baba mpaka anamzalisha mtoto wake. Wangapi wamezaa na baba zao? Wangapi wamefanya mapenzi na baba zao? Mpaka jamii inamtenga, mpaka familia zinamtenga, lakini mzee anaona ni sawa tu. Baba sio sawa. Hayo ni maradhi ya ugonjwa wa shakizi. Ugonjwa wa shakizi ukitupiwa uchawi utabaka au utatembea na mtoto wako uliomzaa. Kwa hali ya kawaida aingia akilini wewe baba ukafanya mapenzi na mtoto wako. Kwa hali ya kawaida tu, ukiacha kama sio uchawi, je, wewe unaweza kufanya ukatili wa namna hiyo, kufanya mapenzi na mtoto wako, damu yako, ukenda ukamvua nguo, ukamvua nguo za ndani, ukafanya naye mapenzi, ukamrubuni kwa pesa, au ukamtongoza akakubali? Wangapi wamefanya mapenzi na watoto wao, mama zao hawajui. Kwa hiyo ndugu yangu, ugonjwa wa shakizi, uchawi huu ni mbaya sana. Ukishakizwa, uchawi huu kazi yake ni kuharibu jamii, kazi yake ni kuteketea. Lakini pia ugonjwa wa shakizi ukisukumiwa, ugonjwa wa shakizi, wewe kazi yako ni kuua watu. Kuna mtu alikuwa ni mstaarabu tu, lakini akishakizwa kwa uchawi mbaya, anakwenda kutoa kisu anamchoma mtu bila kutegemea, au anamgonga mtu na gari au na pikipiki. Mbona balaa hili? Kwa hiyo ugonjwa wa shakizi kazi yake ni kufanya mambo yasiyofaa, mambo mabaya. Shakizi kazi yake ni kumwangamiza mtu kwa njia ya uchawi. Lakini pia ukishakizwa, wewe unakuwa na maamuzi magumu ya kutaka kumuua mtu. Unaweza kumpiga mtu panga, unaweza kumchoma mtu kisu, unaweza ukamuua mama yako, ukamuua dada yako, ukamuua rafiki yako wa karibu, eti kwa sababu tu ya sigara, eti kwa sababu tu ya andazi au kitumbua, eti tu mtu amekaa sehemu anakuambia hapa, wewe usitie mkono usile hapa, na ukisogeza mkono anakuua kweli. Sema jamaa amevuta bangi, kumbe bangi hajavuta bangi, ila kwa sababu ametupiwa ugonjwa, uchawi unaitwa shakizi. Shakizi ni uchawi mbaya sana ambao unaitesa dunia na watu kila siku wanakuwa kwenye matatizo. Ukitumiwa shakizi unakuwa mwizi, ukipigwa shakizi unakuwa kichaa, ukipigwa shakizi unaharibikiwa maisha, unakuwa muuni, unakuwa malaya, unajiuza. Huo ni ugonjwa unaitwa shakizi. Usione mtu tu ameenda njiani amevaa kimini anajiuza ukamwona ni akili yake ya kawaida. Hakuna mtu anatamani kujiuza, ila ukimwona mtu anajiuza au anafanya mambo ya ovyo, ujue huo ni ugonjwa unaitwa shakizi. Na ukitumia shakizi unakuwa shoga. Kwani kuna mahanithi kibao humo? Kuna wanaume wakubwa, wanaume kabisa wenye mandevu, wanaume wanaojitambua wanakuwa mashoga, wanaingiliwa kinyume na maumbile. Wanafikiri kuna mwanamume ana akili timamu anaweza kuingiliwa na mwanamume mwenzake? Lakini ukiona hivyo ujue kabisa wazi kwamba huyo mwanamume ametumiwa ugonjwa uchawi unaitwa shakizi. Unatakiwa sasa wewe tuwasiliane ili niweze kukusaidia. Mashoga wamekuwa wengi, mahanithi wamekuwa wengi, wasagaji wamekuwa wengi. Mapenzi ya jinsia moja, unamkuta mtu mwanadada anamsaga mwanamke mzee kama mashine ya unga. Unakuta kinyama kinatoa cheche vibaya. Kinyama kinatoa cheche, mwanamke anafurahia. Kuna watu mpaka leo unamkuta mwanadada kabisa amemuoa mwanamke mwenzake. Unamkuta sasa mwanadada huyo anaosagwa, yeye ndo anamuhudumia mwanamume, anamuhudumia mwanamume ambaye ndo mwanamume wake ni mwanamke. Vinyama vinatoa cheche kweli kweli vikisagana. Huo ni ugonjwa uchawi unaitwa shakizi. Na mwanamke wako sikufichi bwana, mwanamke akishaingia kwenye usagaji, hata ikiwa ni mke wako umemkosa huyo mama. Mwanamke akiingia kwenye usagaji hawezi kutoka, tayari ameshasukumiwa ugonjwa wa shakizi. Huyo yeye itakuwa starehe yake kubwa ni kusagwa na mwanamke mwenzake. Starehe kubwa ni kutafuta mwanamke mwenzake kwenda kumsaga. Na mwanamke akitumia shakizi au mwanamke au mwanamume Ataingiliwa kinyume na maumbile. Wangapi tunaona wanaume wanaingiliwa kinyume na maumbile? Wangapi tunaona wanaume wameoa wanawake zao, wana watoto, hawafanyi mapenzi mpaka wabustiwe na wanaume wenzao? Wapo na wanatoa pesa kabisa za kubustiwa na wanaume wenzao, ndio yeye aende akafanye katika mke wake. Wangapi tumewaona? Si wapo? Hamna hao. Sasa unafikiri hayo maradhi ni maradhi ya nini? Mwingine anakuambia hii ni hormone balance. Hormone gani? Huo ni maradhi ya kichawi. Wewe umerogwa katika mambo ya kichawi, unatakiwa uje kwangu nikusaidie namna ya kuondokana na hilo tatizo. Wewe mpaka uingiliwe na mwanamume mwenzako na wewe uende ukamuingilie mwanamke wako, kweli? Kuna system za hivyo, ndio Mwenyezi Mungu alivyoumba. Sasa wewe uone hali tofauti tu, wewe unasema ni hormone balance, eti una jini mahaba. Wewe umerogwa kwa ugonjwa mbaya unaitwa shakiz. Unatakiwa uje nikusaidie, nikupe fikra namna kuweza kuondoka na mtihani uliokuwa nao. Ndugu yangu, usichoke kuweza kuni follow katika peji yangu ya TikTok hapa, ni follow katika Instagram, YouTube, pamoja na like, pamoja na Facebook. Mimi mtabibu Maalim Mpiri, kila siku niko hapa natoa vipindi vyangu. Naomba tuungane pamoja ili tuweze kuwaelimisha na kufundisha mengi ambayo matatizo kwenye dunia. Wa aza, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.